Jihadharini na manabii wa uongo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo 7 na lile fungu la 15 ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu ambao wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa Yesu alisema jihadharini kwa sababu alielewa kabisa ya kwamba utafika wakati kuna watu ambao watajivika vazi la kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Na ndio maana kitabu kile cha Ezekieli 34 na lile fungu la 31 maandiko yanaeleza, yanasema ya kwamba na kondoo za malisho ya Mungu ni wanadamu. Maana yake ni kwamba kumbe Yesu alieleza habari ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo ambao wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Leo nimekuletea habari njema tuweze kujifunza habari ya sifa ya kondoo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uweze kutambua ya kwamba sifa ya kondoo wa Yesu wanakuwaje, alafu utakapowatambua basi utajipeleleza ya kwamba je, na mimi niko miongoni mwa sifa ya hawa wanakondoo wa Yesu ama niko katika hatari ya kufika katika hawa ambao Yesu alisema jihadharini na manabii wa uongo. Leo nakuletea habari ya sifa ya kondoo wa Yesu imekuwaje. Je, tutakapoweza kuwatambua sasa, utajiuliza wewe ni nani hapo. Tunapoangalia habari ya sifa za kondoo wa Yesu, Yesu alizungumza kwenye kile kitabu cha Yohana 10 fungu la 27. Yesu Kristo mwenyewe akaeleza akasema ya kwamba Biblia Takatifu inasema katika Yohana 10:27 ya kwamba kondoo wangu wataisikia sauti yangu mimi nami na wataisikia sauti yangu nami wanaijua. Anasema kwamba Yesu Kristo anaeleza ya kwamba kondoo wangu wataisikia sauti yangu nami nawajua nao wanifuata. Hiyo ni sifa mojawapo ya kondoo wa Yesu, ya kwamba kondoo wa Yesu ni kwamba hata kama wakiisikia sauti ya Yesu ambao ni mchungaji wao, anasema watakapoisikia basi wataifuata ile sauti ya Yesu, maana hao ni kondoo wa Yesu. Sasa swali litabaki na kwamba je, mimi na wewe ni kondoo wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Maana kama mimi na wewe sio kondoo wa Yesu, maanake mahali popote utakaposikia habari njema ya Yesu ikihubiriwa na ukaona mahali fulani kabisa ya kwamba umeguswa, unahitaji kubadilika, kwa sababu yawezekana ukawa na elementi na cheche fulani hivi ya kuathiriwa na hawa ambao Yesu alisema jihadharini na mbwa mwitu. Ni kwamba yawezekana ukawa na wasiwasi na maswali mengi juu ya kufanya maamuzi ya kusikia sauti ya Yesu. Jihoji, mimi ni jihoji ya kwamba je, mimi ni kondoo wa Yesu ama wewe ni kondoo wa Yesu? Maana Yesu alisema katika Yohana 10:27 ya kwamba wale kondoo wa Yesu huwa wanasikia sauti ya Yesu, alafu akiisikia wanamfuata mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sifa, wanafuata. Na Yesu alisema hivi katika Luka 11 na lile fungu la 23, maandiko matakatifu, Yesu akatamka akasema ya kwamba yoyote, haijalishi ni mtu yupoje, Biblia inaeleza ya kwamba yoyote asiye pamoja nami, Biblia ikasema kwamba yuko kinyume changu. Maana yake ni kwamba haijalishi ni maarufu kiasi gani, haijalishi anasema ya kwamba nimesoma kiasi gani, haijalishi yuko kiwango gani. Yesu alisema katika Luka 11:23 ya kwamba yoyote asiye pamoja nami yu kinyume changu. Maana yake kondoo wa Yesu lazima wapite nyayo za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anasema hivyo. Lakini pia kwenye Yohana 10 fungu lile la 16, Biblia Takatifu inaeleza, inatoa habari njema ya kwamba yawezekana ukawaza ya kwamba huenda wale kondoo wa Yesu wao wako ndani ya Yesu mwenyewe au ndani ya zizi la Yesu. Habari njema ni hii ya kwamba Yesu anasema kwamba na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, anasema na hao nao imenipasa kuwaleta na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwapo na mchungaji mmoja, ya kwamba wengine wapo ambao wako nje ya zizi. Yesu anasema na hao pia nitapaza sauti, wataisikia sauti yangu. Watakapoisikia sauti yangu hawatabakia kule, ila watakuja waingie ndani ya zizi.
Maana hata hivyo Yesu ana zizi moja. Haleluya! Hana mazizi mengi. Anasema watakapoisikia watakuja, watakapokuja yeye Yesu Kristo ambaye ni mchungaji atakuwa ni mchungaji mmoja, watafuatana naye. Somo linasema sifa ya kondoo wa Yesu, wanaisikia sauti ya Yesu alafu wanaambatana naye. Huyo ni Yesu. Lakini pia ni kwamba ninapokwenda kumalizia sana wakati huu ni kwamba inatakiwa uondoke na jambo moja, ya kwamba kondoo wa Yesu mahali popote sio wadadisi kwa sauti ya Yesu. Huwa hawadadisi kwa habari ya sauti ya Yesu. Maadamu Yesu amesema, maadamu ni Mungu amesema, maadamu ni sauti ya yeye muumbaji amesema, wao hawana maswali. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea, hapo tunakuta kuna kondoo wa Yesu, kuna kondoo wa Mungu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu baada ya kusikia habari za Mungu, Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba sasa ondoka, nenda mahali ambapo nitakwambia. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni kondoo wa Mungu, hakuwa na maswali ya kwamba Mungu ninakwenda wapi, Mungu itakuwaje? Hakuwa na maswali ya kutosha, na ndio maana nimesema ya kwamba kondoo wa Yesu atakaposikia habari zozote za Yesu huwa hawaulizi, huwa hawana maswali ya kudadisi. Jifunze kwa Ibrahimu, Mwanzo 12:1 na kuendelea. Hiyo ni sifa ya kondoo wa kweli. Lakini si hapo tu, ni kwamba hawa kondoo halisi wa Yesu ni kwamba huwa hawaangalii gharama. Maadamu ni Mungu amesema toka hapa nenda mahali fulani, sauti ya Mungu inasema hivi, aidha maandiko matakatifu amesoma mahali fulani hivi, akakuta mazingira aliyopo hayastahili, anahitaji kupiga hatua. Kondoo halisi wa Yesu huwa hapigi gharama ya kwamba mbona nimezoeleka sana mahali hapa, mbona mimi ni kiongozi mkubwa mahali hapa, mbona mimi ni kama sasa. Sikiliza, kondoo halisi wa Yesu huwa hapigi gharama. Haleluya! Kitabu kile cha Waibrania 11 fungu la 24 mpaka la 27, maandiko yanasema ya kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, maandiko yanasema alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Musa ni kondoo halisi wa Yesu, na alipoona kwamba Mungu anamhitaji atoke mahali pale katika himaya ile ya Farao, hakupiga gharama ya kwamba mbona Farao amenisomesha, hakupiga gharama mbona wamenilea nimekuwa. Madamu wamegundua mahali hapa sio penyewe, Musa akanyanyua akasema, bora nikapate mateso pamoja na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umesikia ukweli wa Mungu? Ni mara ngapi umesikia ya kwamba Mungu anakutaka mahali hapo ulipo sio penyewe, uende mahali kwingine, ukaanza kusita kwa kuwa na sababu nyingi nyingi ya kwamba sasa mimi mbona ni kiongozi, hasa nikiacha kundi mbona wataona nimewatelekeza. Sikiliza, Mungu anasema ya kwamba kondoo halisi wa Yesu hawapigi gharama. Ikiwa ni ombi lako, unahitaji Mungu akusaidie ya kwamba sasa Yesu nisaidie mahali popote nitakaposikia sauti yako, nitakaposoma maandiko matakatifu nikaelewa Yesu nataka niende mahali fulani, ninahitaji Yesu uweze kunitoa mahali fulani. Ikiwa ni ombi lako, mwambie Yesu ya kwamba Yesu, ninaomba unisaidie. Unaweza ukaandika hapo chini ya video yako hiyo ukasema Yesu nisaidie, au ukasema kwa kweli Yesu ninashukuru kwa ujumbe ambao umenipatia katika habari hii. Sikujua ya kwamba kondoo wa Yesu huwa ni maradisi. Kama unahitaji Mungu akusaidie, mweleze, nitakuombea na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki. Tafakari ya kwamba mimi ni kondoo na kondoo nimekueleza sifa yake, na mahali popote utakaposikia sauti ya Mungu inakutaka utoke mahali fulani hivi uelekee mahali fulani hivi, usiwe mdadisi, nisiwe mdadisi, maana mimi ni kondoo wa Yesu. Bwana na akubariki. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu tukuze Kristo, tunasema asante kwa neema na baraka zako. Tunasema asante kwa sababu somo hili umelifikisha kwa mtumishi wako ambaye anatazama video hii, lakini pia kwa yule ambaye anasikia kwa njia ya sauti, mahali popote, Kristo endelea kuwa pamoja naye. Kambariki, toa baraka zako, ngoze kampatie moyo mkuu ili akawe kondoo halisi kwako kwa kusikia sauti yako. Asante kwa kufanya hivyo, ndivyo tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.
Akupatie ujasiri wa pekee wa kuwa kondoo wa kusikia sauti ya Mungu. Barikiwa sana.